Naitwa Mr. Sembu, nimetokea kipande kimoja, niko hapa leo nimekuja kufanya challenge, kufanya maswali hapa na pale. Nimekutana na Mr. fulani hapa. Eh bwana, mimi naitwa Mr. Sembu, mwenzangu unaitwa nani?
Mimi naitwa James Eliudi.
James Eliudi, mwenyeji kipande kipi?
Mimi naishi Kongowe huko Kibaha. Namna hiyo fika forest pale ukizungumzia masuala ya James Eliudi. Unanipata fresh.
James Eliudi, nadhani katika dunia hii au ulimwengu huu mambo mengi umeweza kuyasoma na kuyajua ulipokuwa darasani, sio hivyo?
Kiukweli mwanangu mimi sijasoma sana lakini kidogo nienda kutoa ujinga.
Kivumbi leo.
Sasa mimi nilikuwa nauliza kwamba hivi kwa nini wale mafundi wanakuwa wanachomelea kwenye mageti, si ndio hivyo?
Unakuta wanachoma choma.
Wanachoma, wanachomelea mageti, wanachomelea madirisha. Hivi ni kwa nini huwa wanatumia mfumo wa BOT wakati wa uchomeleaji wa madirisha?
Umesemaje?
Ni kwa nini wanapokuwa wanachomelea zile stiki, wanapokuwa wanatumia, kwa nini wanatumia sana BOT na zile stiki?
Hapo brother kweli hapo ngoja nikune kichwa kwanza maana hapo sielewi. Kwa sababu pale unapokuwa unachoma panatokea moto. Kwa hiyo siwezi kujua kwamba ni nini.
Kwa hiyo unavyohisi ule moto unatokana na nini ule moto mpaka unasababisha BOT inakuwa kubwa sana pale?
Kwa sababu pale kuna hasi na kuna chanya.
Naambia mafundi wengi wakati wanapokuwa wanachoma zile madirisha, mageti, wanakuwa wanatumia hasi na chanya.
Wanakuwa wanatumia. Wewe ni kimoja anaweka pale, kingine wanachoma choma, yani kama wanakishika na kusema choma kingine kinatoa moto.
Kwa hiyo unavyoamini wewe kama wewe, BOT ni nini wewe kama wewe?
Hapo brother kwenye BOT mimi sijasoma brother, mimi sielewi hapo. Kwenye BOT sijui chochote.
Aha. Eh bwana, umeweza kusikia hapa. Mimi naitwa Mr. Sembu. Usisahau kushare, kulike na kucomment katika YouTube channel yangu. Naitwa Mr. Sembu. Enjoy the show.